Ima nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Matatizo unayoyatafuta hayo utatafuta na ndugu zako. Wewe mara ngapi unaambiwa kuhusu kule nyuma lakini bado? Wewe unachopendea kule nyuma ni kitu gani? Kitu gani kinachofanya wewe upende kule nyuma? Kitu gani? Unakosa sehemu zote za kupenda, unang'ang'ania nyuma. Nyuma kuna madhara. Sasa unataka atoke mtu mbali ndio aje kukuambia wewe kwamba Ima usikae kule nyuma, Ima kule nyuma sio pazuri. Wewe unataka kuambia nani?
Si umeniambia nimeshakuelewa.
Uelewe wapi? Uelewe wapi? Bado jeuri. Wewe sasa kuna kuelekea mpira utakuhusu. Pira litakuhusu Ima. Ima utacheza na pira, nakwambia ukweli. Kwa sababu mtu gani usielewa? Ima unaelekezwa nyuma pabaya. Ima nyuma sio pazuri. Ima nyuma pastahili, lakini wewe bado. Wewe unataka kuambia nani? Kwa sababu kule nyuma wanacheza kamari. Kule nyuma wanakavuta bangi. Kule nyuma ndo kijiwe cha wezi, kule nyuma ndo kijiwe cha wauni wote. Wewe bado unang'ang'ania kukaa kule nyuma, unacheza kamari.
Hamna, mimi si unajua kule wanaekaga ekaga bondi ma vitu vitu vyao kwa.
Kwa hiyo unanunua vitu vya wizi. Nakuuliza wewe unanunua vitu vya wizi? Ima, Ima, Ima mjini pata kushinda. Una ndugu wewe. Sasa mimi nakwambia ukweli, fanya yote unaofanya nyuma sio pazuri. Kweli nakwambia. Fanya vyote, tafuta kitu chochote ukipendacho, lakini sio kule nyuma. Nyuma sio pazuri. Wewe ni mtoto wa kiume, angalia vitu vya kufanya, lakini sio kule nyuma, utaharibu maisha yako.
Poa nanga, mimi nimekuelewa. Sister, samani mara moja.
Aka.
Nawaza sana, nawaza sana. Hivi mwanangu wewe zile suti suti unazipataga wapi?
Hmm?
Suti suti.
Ah?
Kuna muda nilikuwa nakuona unapiga suti kali.
Nataka mtoko ni?
Nataka mtoko, unajua kuna kishughuli leo.
Ah, suti si Wekisha, Wekisha designer.
Ah, ile niwekisha.
Eh, Wekisha designer yule jamaa ukimcheki tu. Ingia Instagram ukiandika Wekisha tunampata.
Ah. Wasi unajua tena nina kashughuli nimealikwa.
Ndio.
Inabidi niende pale unajua.
Mambo masotozotojo nini? Misosi misosi.
Unajua tena mambo ya kwenda kula ni shughuli na watu wakubwa mule, sitaki kwenda kinyonge.
Eh bwana, lazima ukauvambe, ukaulambe.
Ah, kweli mwanangu. Yaani kama ndo ningepata hata suti moja hivi.
Mcheki Wekisha.
Ah.
Wekisha designer.
Suti moja na laba fulani hivi. Ah, mtu akiniona naona kabisa nimeuvamba. Nimeuvamba vizuri tu. Unajua?
Umeulamba.
Nimeulamba. Sema ndo hivyo.
Anakuwa umeulamba hiyo.
Naonekana nimeuvamba vibaya, yani shughuli ile yote nimeibeba mimi.
Oh, sema unazingua babu. Sishaisha hiyo. Hayo mada bado unayo?
Ada ipi tena?
Mimi si nimechapia bahati mbaya mzee.
Sasa naongea tu ndugu yangu.
Sasa tuongee nini sasa? Sishaisha au? Mtu kachapia bahati mbaya, wewe tena ndio umechukulia hiyo hiyo muda wote.
Basi
Muda wote umeuvamba, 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 unanichoa.
ya umeulamba. Unajua tena kukosea tu. Basi ndo hivyo kaka. Ila mi mwanangu nikikuangaliaga naonaga hapa mtaani umepata pisi moja kali sana. Hasa kwenye mambo ya fashion. Ipo vizuri.
Yule anavyopenda kushindana na nini? Anapenda kweli yule. Kushindana shindana na watu wa fashion fashion. Mtu wenyewe kwanza picha inaanza nani? Amewafollow master kibao, mtu kafollow mpaka Kelna jela. Mtu yuko kwao, uone kama mwenda azimu.
Sasa ndo maana naonaga hakuna demu wa kuvamba kama yeye hapa mtaani. Hakuna.
Oa hizo dharau. Hizo dharau unazingua. Nitakuzingua.
Tatizo inakaa hapa.
Ikayapo vipi story zishaisha babu?
Sorry mwanangu.
Serious nitakuzingua. Mada sishaisha sasa hiyo.
Linakaa hapa.
Au ndio utakao muda wote unaitumia tumia wewe?
Hamna, linakaa hapa tu tatizo.
Nimechapia bahati mbaya. Tayari watu tushakaa sawa, wewe muda wote unaitumia tumia ndo nini sasa?
Anaulamba.
Tupige story zingine.
Ulamba.
Tupige story zingine. Kama una story jikatae na kuzingua. Nakuzingua.
Fresh.
Yeah. Unashindwa kuongea hata mpira hapa Madrid kalipiga mtu goli nyingi, unaongea mambo ya kijinga kijinga.
Madrid ya. Da kweli. Ndo nani yule kachukua kiatu?
Benzema huyo sasa.
Ah, Benzema.
Huyo Benzema huyo kachukua Ballon d'Or.
Ah. Benzema yule.
Ah.
Wa Yule naye noma yule mwanangu. Mimi si nimeangalia shughuli zao zile.
Kumbe umeona eh?
Nimeona
Umeona alivyo, yaani wewe alistahili kufanya vile.
kabisa hata jinsi alivyokuwa amepanda pale juu kwenda kuchukua sijui ndio hiyo nini wanaita Ballon d'Or.
Alistahili. Ballon d'Or. Eh.
Oa mchizi kauvamba, yani anaonekana kabisa huyu player kweli. Afu hata kwenye maisha ya kawaida, achana na jezi, maisha ya kawaida anauvamba vizuri tu.
Oa mwanangu, hizo mada sizishaisha. Wewe unataka pa kushinda hapa kukaa, wewe umechoka kupiga story.
Hamna.
Sasa kumbe ni mbona kwa story za kibwegebwege sasa?
Anaisha.
Kwa mtu asichapie.
Anaisha.
Anakuuliza mtu asichapie. Nengeneka sasa.
Fresh mwanangu.
Kama amekushinda ondoka.
Anaisha.
No, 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 no.
Sema mwanangu, nikikuangalia jinsi ulivyo,
Nifanye.
ani wewe kibonge, lakini unajua kuuvamba hata. Sorry mwanangu.
Hamna noma.
Unajua kuna sehemu na wai hapa mwanangu.
Poa poa. Oh.
Au blaza? Samahani mwanangu kama kuna mistake yote imetokea ni labda umeumia, nisamehe.
Hamna noma, amani. Amani.
Uko poa lakini?
Fiti fiti.
Fresh.
Fresh.
Blaza, hujaumia? Sababu mimi mwenyewe si unajua nilikuwa na haraka zangu nini, ndo maana kuna sehemu na wai nimepita hapa nimekugonga, ni bahati mbaya tu.
Hamna, fresh. Fresh niko poa.
Uko poa eh?
Eh.
Baridi. Kaka, yaani mimi naomba unisamehe. Yaani sijakusudia, si unajua? Yaani imetokea tu kama ajali.
Ndio maana kuelekezaje? Issue ya bahati mbaya. Mimi nilikuwa busy na simu, ulikuwa busy na harakati zako, hamna alomwangalia mwenzie.
Ndio, kuna sehemu tu nilikuwa na wai.
Fresh, usiwaze, amani. Kuwa na amani, fresh.
Amani. Ila kaka umesikia? Yaani usije ukaambia watu labda mimi mgomvi nimekukua makusudi, hamna. Nisamehe tu.
Haina noma.
Unajua. Uko poa lakini? Fresh. Au kaka?